Watu
Tuwatua shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Tunaomba.
Tunaomba utuonyeshe njia zako,
Kwa maana
kwa maana umetuita
kwa jina lako twalilia, e Baba, utukufu na uso wako,
bila wewe tutashindwa, enda nasi.
Oh,
Tutavua mapambo yetu,
vitu vyote,
vitu vyote vya thamani kwetu.
Oh, mioyo yetu,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Oh, tutavua,
Tutavua mapambo yetu,
vitu vyote
vyote vya thamani kwetu.
Oh, mioyo yetu,
Mioyo yetu
twaleta mbele zako,
zako,
tutakase na utembee. Oh, mioyo yetu tutaleta mbele zako, tutakase na utembee na oh, tutakase, tutakase na utembee nasi, tutakase, tutakase na utembee nasi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni asubuhi njema, Jumapili ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo siku ya leo. Tunafaa kutabasamu, kuwa na furaha kwa sababu ni siku Mungu ametupea. Amen. Sasa kwa wakati huu nitauliza mchungaji Karisho atufungulie ibada ya leo kwa maombi.
Na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako wakati huu Bwana, tukiwa na furaha, tukiliinua na kulihimidi jina lako, tukisema asante Bwana kwa sababu tumekuona ukiwa pamoja nasi, ukiwa mwema kwetu, ukiwa Mungu anayetujali, Mungu anayetupa haja zetu, Mungu anayetuponya. Na Bwana tunasema asanti. Na tunapokuja mbele zako tunatubu dhambi zetu, twakuomba Bwana utusamehe, tutakase, na ili yote ambayo tutafanya katika ibada ya siku ya leo iweze kukubalika mbele zako. Bwana, tunaomba kwa ajili ya wenzetu ambao wanapitia katika mambo magumu. Kuna wale ambao wameachwa na wapendwa wao. Bwana, twakuomba ya kwamba utawafariji katika wakati huu wa majonzi. Hebu Bwana na wakuone ukiwa pamoja nao. Chochote ambacho wanahitaji wakati huu, Hebu Bwana na wakuone ukiwa Jehova Jireh. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, nena nasi katika ibada ya siku ya leo, na tena Bwana tuwezeshe ili tuweze kukuabudu kwa roho na kweli. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Kwa wimbo huo tumeomba kwamba Mungu atutakase na atembee na sisi. Amen. Kwa hivyo tuwe na furaha tunapoamkuana na kukaribisha wenzetu kwenye nyumba ya Bwana. Amen. Bwana awabariki.
Ukirusha na dunia hii, utakapokufa moyo wakudi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu
Zilivyo
zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ni makuu, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Je, umelemewa na mzigo huu? Msalaba wako ni uzito tu. Hesabu baraka moja moja we, nawe utaimba usiku ule kwamba una mali, kwamba una mali sifanye tamaa. Yesu ndiyo mali yako ya kufaa. Hesabu baraka za chini na juu, hazinunuliki kwa zilizosema zilizo baraka zihesabu tu. Mungu aliyofanya ndiyo zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Sema yatumizayo tuyasahau, na baraka zetu tusizidharau. Hesabu baraka zisipotee, hesabu baraka hata huu. Haya basi ndugu, sema haya basi ndugu, twende mbele tu, tusife moyo, Mungu ni mkuu. Sema hesabu baraka nawe mngoje hata mwisho atakuwa. Zihesabu zilizo baraka, zihesabu tu. Mungu aliyofanya
Aliyofanya ndiyo
zilizo baraka,
baraka
zihesabu tu, nawe utaona oh, zilizo baraka, baraka Mungu aliyofanya,
ni zilizo Aliyofanya
wewe zihesabu,
zilizo baraka
ni hesabu tu, nawe
nawe utaona ni ajabu.
oh, nawe utaona, nawe utaona ni ya wewe utaona,
Nawe utaona ni ajabu.
nawe utaona, nawe utaona ni ajabu kuu. Haleluya. Hapo tu.
Inanibidi niimbe,
Matendo yako Bwana,
inanibidi niseme,
matendo yako Bwana,
Inanibidi niimbe, oh, inanibidi niseme, wewe,
matendo yako Bwana, matendo yako Bwana. Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
wewe ufalme, wewe,
Wewe ni Mungu
juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
oh, wewe ufalme.
Amina.
Inanibidi niseme,
Matendo yako Bwana,
inanibidi niimbe, inanibidi nitangaze, inanibidi niseme,
matendo yako Bwana, matendo yako Bwana, matendo yako.
Wewe ni Mungu juu ya
wewe, oh wewe,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
ufalme, oh wewe,
wewe ni Mungu
Juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
ufalme. Oh mbinguni, oh mbinguni, oh mbinguni, mbinguni, kule mbinguni tutamuona Eliya, kule mbinguni tutamuona Mwokozi, oh mbinguni tutamuona Eliya, oh mbinguni, mbinguni, kule mbinguni tutamuona Mwokozi, kule mbinguni tutamuona Eliya, kule mbinguni tutamuona Yusufu, kule mbinguni, mbinguni, wewe,
Oh, kule mbinguni, juu ya miungu, sema wewe ni Bwana juu ya
wewe ufalme,
wako wadumu milele. Wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
wewe ufalme
Amina.
Mpigie Bwana makofi. Wewe ni Mungu, sema wewe ni Mungu juu ya miungu, wewe ni Bwana juu ya mabwana wote, ufalme wako. Wewe ni Mungu, sema wewe ni juu ya miungu, mwambie wewe ni Bwana, ni Bwana ufalme
ufalme wako
wadumu milele. Amina.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema
huyu Yesu, ndio maana sisi
Oh, tunalitukuza jina lako Baba.
Hey, Baba, hey, tunakutukuza.
Tunatukuza jina lake Baba.
Hey, Baba, tunakutukuza.
Tunalitukuza jina lake Baba.
Hey, Baba,
tunakutukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunakutukuza.
Piga makofi mbele za Bwana. 1 2, come on. The 1 2.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunamtukuza.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana sisi tunakutukuza.
Tunalitukuza jina lake Baba.
Baba,
Tunalitukuza jina lake Yahweh.
Baba, tunakutukuza.
Tunalitukuza jina lake Baba.
Baba, tunakutukuza.
Kwa Lesa, yote kwa Lesa, kwa Lesa, yote kwa Lesa.
Kwa Lesa, yote kwa Lesa, kwa Lesa, yote kwa Lesa, kwa Baba, yote kwa Baba, kwa Baba, sema yote kwa Baba, yote,
Kwa Baba, yote kwa Baba, kwa Baba,
yote kwa Baba,
yote kwa Baba, sifa zote kwake Lesa, kwa Lesa, sema kwa Lesa,
kwa Baba, yote kwa Baba, yote kwa Lesa, kwa Lesa, yote kwa Lesa.
Oh, twalitukuza jina lako Bwana.
Eh, Baba,
Tunakutukuza. Oh, tunakutukuza Yesu eh. Oh, twalitukuza jina lako Bwana eh.
Eh, Baba,
Oh, twaliinua jina lako Yahweh.
Eh, Baba,
Oh, wewe Bwana eh, tunakutukuza. Mpe Bwana sifa na stahili, ameinuliwa juu sana. Haleluya.
Utendaye mambo makuu yasiyotafutikana, mambo ya ajabu yasiyohesabika, ufanyaye njia jangwani na mito ya maji nyikani. E Mungu mwaminifu usiyohesabika, utendaye
Utendaye, tuimbe, mambo makuu yasiyotafutika, mambo
mambo ya ajabu
yasiyohesabika, ufanyaye njia jangwani na mito ya
maji nyikani.
We Mungu,
E Mungu mwaminifu
usiyeshindwa,
mwenye nguvu,
ndiwe,
mwenye uweza,
ndiwe,
mwenye nguvu,
ndiwe, Yahweh, ndiwe.
Oh Yahweh,
Mwambie Mwambie Yahweh,
Oh Yahweh,
wewe muweza.
Yahweh, oh Yahweh,
Oh Yahweh, twakuheshimu, twakuabudu.
Utendaye mambo makuu
Yasiyotafutikana,
mambo ya ajabu yasiyohesabika, ufanyaye njia jangwani na mito ya maji nyikani. Ee Mungu mwaminifu
Kanisa tujiunge pamoja, sema ufanyaye, ufanyaye mambo makuu yasiyotafutika, yaliyo ya ajabu,
mambo ya ajabu
yasiyohesabika. Wewe ufanyaye, na mito ya maji,
ufanyaye njia jangwani na mito ya maji nyikani.
Ni mwaminifu Mungu.
Mungu mwaminifu, mwenye nguvu,
Ndiwe,
mwenye mamlaka,
ndiwe,
mwenye uweza,
Yahweh, mwenye nguvu, mwenye mamlaka,
ndiwe,
mwenye uweza,
ndiwe,
Yahweh,
oh Yahweh,
oh Yahweh,
we muweza wa yote, muumba wa vyote,
oh Yahweh,
tunakuheshimu wewe, oh tunakuita Yahweh, Mungu aliyeinuliwa juu sana.
Twakuheshimu,
Yahweh, oh Yahweh,
Twakuheshimu, twakuabudu.
Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza, Yahweh, oh Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, twakuheshimu, twakuabudu.
Oh Yahweh, Oh Yahweh, tunakupenda Yahweh, hakuna wa kulinganisha nawe, twakuheshimu,
Twakuabudu.
Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza na pia enzi. Oh, ukuu ni wako, ona utukufu hata mamlaka na pia enzi. O Yahweh, tuseme
Oh Yahweh,
mwambie
Yahweh, oh Yahweh, twakuheshimu, twakuabudu.
Oh Yahweh,
Oh Yahweh,
muweza wa yote,
Yahweh, oh Yahweh, twakuheshimu, twakuabudu.
Fungua kinywa chako umpe Bwana utukufu na sifa anazostahili. Yeye ni muweza wa yote.
Alivifanya mbingu na nchi na vyote tunavyoviona kwa neno lake, na nafasi ambaye ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Wanaoamini wakasema, mpe Bwana makofi na sifa, maana anastahili. Hallelujah.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tunafurahia wakati huu ambao Mungu ametupea. Ni nafasi hii tunachukua ni ya kusomewa somo letu la siku ya leo ambalo tutalipata kutoka kwenye kitabu cha Warumi 6 kuanzia 1 hadi 14, na tutasomewa na dada yetu Beatrice. Karibu.
Bwana asifiwe. Tusome kutoka kwa Warumi mlango wa 6 kuanzia 1 hadi 14. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutashindaje tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neema hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusitumike dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa mstari wa 8. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu, hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Mstari wa 11. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkaziitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za udhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. 14. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hawi chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana alibariki neno lake.
Asante, tunaweza keti. Pia tuwapongeze timu. Asante kutuongoza vizuri. Tumpongeze pia Wandia, ametuongoza vizuri. Asante. Bwana awabariki. Wakati huu ni wakati wa kupata matangazo yetu ya siku ya leo. Na kabla sijafanya hivyo, ningependa kukaribisha wageni wetu kwa mara ya kwanza kwenye kikao hiki. Ningependa mahali ulipo uinue mkono wako. Ushers wetu ataweza kukutambua na kukupa zawadi kwa sababu ya kutembelea.
Je, upande huu kuna mgeni mara ya kwanza? Upande huu tuna wenyeji tupu, hatuna mgeni hata mmoja. Upande huu mwingine tuna mgeni. Hii ni familia yetu, tuzidi kuwakaribisha wageni wetu. Matangazo yetu ni kama ifuatayo. Kila Jumapili kuna ibada ya wanarika ambayo inafanyika saa 10 hapa kanisani. Ushirika wa kina dada tunakumbushwa ni kila Jumamosi ya tatu kuanzia saa 8, na ule wa wanaume ni kila Ijumaa ya tatu kila mwezi kutoka saa 12:30. Kuna podcast ambayo hutumwa kwa YouTube na mchungaji James Karishu ya Kiswahili. Saa 8 kila Jumapili hapa kanisani kunafanyika ushirika wa Global Children's Network Bible Club ambao ni GCN. Tunaomba watoto wenu waje hapo waweze kushiriki neno la Mungu. Ibada za maombi kila Jumatano, moja inafanyika Roma Makutano saa 11 jioni, nyingine hapa kanisani saa 12:30. Kuna tangazo la kutoka Kaderi Baptist Church. Kutakuweko na kuwekwa wakfu katika kanisa la Akadeli Baptist Church Agosti tarehe 2 mwakani. Wanaume wote tunahimizwa tujiandae, tu note mahali kwa kalenda zetu ya kwamba itakuwa ni vyema tukihudhuria siku hiyo kuwa pamoja na jambo hilo litatendeka pale. Ni furaha kubwa, itakuwa furaha kubwa kwa hawa ambao watakuwa na kanisa hilo jipya likiwekwa wakfu na kuendelea kumfanyia Mungu kazi. Amen. Tangazo la msiba. Kanisa nyote mnakaribishwa katika ibada ya kuwafariji ndugu Frank na dada Esther Mwenda. Ibada hii itakuwa katika Sunday School Room kutoka kuanzia saa 7:30. Ibada hii itachukua takribani lisali moja unusu. Tutakuwa na kikombe cha chai, kahawa na kiambatanishi. Warumi 12:15 inasema, furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Haja ya maombi, tunahimizwa kumwombea Lucy Munia ama Mama Maweu ambaye dada yake alifariki Jumamosi asubuhi na cremation. Steve, cremation nini? Ni kuchoma tu. Okay, kuchoma mwili itafanyika Jumatatu. Tuzidi kuombea familia hii wakati huu wa majonzi. Na Bwana awabariki kwa kusikiza matangazo hayo. Ni hayo tu, nitaomba wanakwaya mje tuweze kumshukuru Mungu kwa wakati huo. Tukiendelea na huo wimbo, tutatoa zawadi zetu ama sadaka zetu hapa mbele, na Mungu awabariki. Mimi ni Wilson Imenyi, nimeokoka na Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana awabariki.
Aliponya kipofu Bartimayo. Yesu alipita mji wa Yeriko. Yesu aliponya kipofu Bartimayo. Katika njiani akiombaomba, katika njiani akiombaomba, aliposikia Mwana wa Daudi akimngojea, akiwahubiri. Katika njiani akiombaomba, katika njiani akiombaomba, aliposikia Mwana wa Daudi akimngojea, akiwahubiri. Wenye shingo ngumu, leo mko wapi kumwamini Bwana? Enyi wanadamu wenye shingo ngumu, leo mko wapi kumwamini Bwana? Katika njiani akiombaomba, katika njiani akiombaomba, aliposikia Mwana wa Daudi akimngojea, akiwahubiri. Katika njiani akiombaomba, katika njiani akiombaomba, aliposikia Mwana wa Daudi akimngojea, akiwahubiri. Katika njiani akiombaomba, katika njiani akiombaomba, aliposikia Mwana wa Daudi akimngojea, akiwahubiri.
Na tuombe. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya leo. Asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako. Umetuwezesha kupata riziki na siku ya leo tumeweza kukutolea sadaka kwa mioyo mikunjufu. Tunaomba Baba ya kwamba ubariki kila mtu ambaye ametoa na yule ambaye hakuweza, tunaomba ya kwamba ataweza kupata hata wakati ujao. Tunalinua jina lako na tunakubariki. Asante kwa neno lako ambalo tunaenda kulisikiza adhuhuri ya leo. Tunaomba ya kwamba unong'onezee, utuongeleshe, wacha mioyo Yetu Baba iwe safi wakati ambapo unapokea neno lako. Tunaliinua jina lako na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo tumeweza kuomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati huu tunataka kumkaribisha mchungaji wetu kwa sababu ya neno. Wacha mioyo yetu iwe tayari kupokea neno la Mungu. Mchungaji, karibu.
Bwana apewe sifa. Hebu tuombe kwa ajili ya neno. Bwana Mungu, tunaomba utusaidie tunapomalizia Wafilipi mlango wa 3 leo, na kuwatia moyo ndugu na dada ambao wako katika kanisa lako. Una haja na wao, na tunaomba utujalie wema wako na fadhili zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Na tumekwisha kusomewa tayari katika Warumi mlango wa 6, na katika mlango huo wa 6 tumeona mambo mbalimbali. Vifungu hivi kwa kawaida katika Warumi mlango wa 6 tunavitumia mara nyingi wakati tunafanya ubatizo hapa kanisani, na tunapenda sana kuvisoma, na tunapomzika mtu ndani ya maji tunasema kuzikwa kwa mfano ya mauti yake, na anapotolewa nje ya maji tunasema na kufufuliwa kwa mfano ya kufufuka kwake. Jambo hili hatusemi tu kama tabia tu ya ubatizo, lakini maneno haya yanapatikana katika mlango huu wa Filipi 3, na unaposoma mlango huu wa 6, Paulo anatueleza kwamba sisi ambao tunaishi tuishi katika uwezo au nguvu ya msalaba wake Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu aliposulubiwa msalabani hakuwa na kukaa kaburini tu, bali siku ya tatu Mungu alifufua kwa uwezo mkubwa. Bwana asifiwe. Yaani sisi tunapoishi katika Ukristo wetu tunaishi tukidhihirisha kwamba Yesu amefufuka akashinda mauti. Lakini kama tulivyosoma katika Wafilipi, tunaona Paulo analia, anazungumza na analia, na anasema kwamba kunao ambao ni adui wa msalaba ambao wanaishi kwa haja zao tu za sasa. Hawana nia yoyote ya mambo ya milele, wanataka wokovu lakini hawataki kujitoa na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunapoangalia vifungu hivi, Paulo anaanza kwa kutuuliza, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anajibu anasema la, sisi ambao tumekwisha kubatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Ubatizo hauoshi dhambi. Ubatizo ni picha ya mambo matatu: kifo, kuzikwa na kufufuliwa kwake Yesu Kristo. Na sisi kwa sababu tumezikwa kwa mfano ya mauti yake, pia tunapoishi tunaishi kwa mfano ya kufufuka kwake. Na ndiyo sababu tunaambiwa kwamba katika kifungu cha 4 tuenende katika upya wa uzima. Hebu angalia pamoja nami kifungu cha 10. Cha 10 nasema, maana kwa kule kufa kwake Yesu aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Iwapo Yesu Kristo anamwishia Mungu, sembuse sisi hatuna budi kumwishia Mungu. Hivyo basi 11 ni muhimu kwetu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Sisi tunahitaji kuishia Huyu Yesu Kristo. Kwa Paulo anafundisha mambo muhimu kwamba sisi tumekufa pamoja na Yesu Kristo, tumezikwa pamoja na Kristo, na tutainuliwa na kufufuliwa pamoja na Yesu Kristo siku ile ya parapanda. Hivyo basi mwisho wa vifungu hivyo ni muhimu sana. 14 inasema, kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Amen. Wewe uko chini ya neema, mimi niko chini ya neema yake Mungu Baba. Hivyo basi Ukristo wetu ni Ukristo ambao tunamwishia Yesu Kristo. Uhusiano wetu na dhambi sio eti tumekwisha fika. Paulo ametuambia hajafika bado. Mbali japo hatujakuwa kamilifu, mwelekeo wetu ni kuelekea kumpendeza Mungu. Amen. Japo tunanoa mara kwa mara, nia yetu ni kumpendeza Mungu, kuishi maisha ambayo tunaepuka uovu na kupenda Mungu, tunachukia dhambi zaidi na kupenda Mungu zaidi. Hiyo ndiyo nia yetu. Dhambi tena haitufungi minyororo na kutulemaza, kwa sababu tuko ndani ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sema amen. Kwa hivyo katika mlango huu wa 3 tuliona kwamba maadui wa msalaba, Mungu wao ni matumbo yao. Sio mimi nasema, Paulo anasema. Mawazo yao ni hapa duniani. Wanapelekwa na tamaa zao na mwisho wao ni upotevu. Mbali wale wanaomfuata Yesu Kristo, Yesu Kristo ni Bwana wao. Amen. Na mbinguni ndiko ambako maisha na mawazo yao yanaegemea. Na pia wanaendeshwa na kutii yule aliyoandika kuwa askari. Amen. Na huyu ndiye Yesu Kristo. Na pia hawa wanangojea utukufu utakaofunuliwa wakati Yesu Kristo atakuja mawinguni na kuinyakua kanisa lake. Amen. Hii ni mgawanyiko tofauti kabisa na wale watu ambao ni maadui wa msalaba na sisi ambao tuna nia kumfuata Yesu Kristo. Kwa hivyo Ukristo wetu si tu kufurahishwa na msalaba, hata hapa tuna msalaba, si hiyo kubeba ile crucifix, japo hakuna shida kuibeba. Shida inakuwa wakati unabeba hiyo msalaba na inakuwa ni kama unategemea ikulinde. Sasa imekuwa kama hirizi. Hiyo msalaba haiwezi kulinda, lakini iwapo hiyo msalaba inakukumbusha yule ambaye anaishi ndani yako, amen. Kwa sababu nia yetu si kupendezwa na msalaba tu, mbali kuishi chini ya uwezo wa ajabu wa msalaba wa Kalvari. Kwa sababu pale Yesu Kristo alifia dhambi zetu, na sisi tena tusitawaliwe na dhambi hiyo, bali tuongozwe na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Pointi ya 4 ni muhimu sana. Nataka kukaa kidogo kwa pointi hii. Hebu tuangalie Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20 inasema, maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba wenyeji wetu ni mbinguni. Yaani, japo wewe uko na ID ya Kenya Bwana Wilson, una nyingine ambayo umepewa na Yesu Kristo ulipomwamini ya mji unaoitwa mbinguni. So japo tunaishi hapa, tuna wenyeji mbinguni.
Bwana asifiwe. Na kilele cha maisha yetu ni mbinguni. Swali ni kwa nini Paulo alimtafuta na kumfuata Yesu Kristo? Anasema mpaka nifikie mede. Kwa nini? Yeye anasema mimi nataka kuifia nafsi. Kwa nini Paulo hata anajaribu kuweka mambo ambayo yalikuwa ni muhimu kwake? Mnakumbuka ile CV tulisoma ya maisha yake kama Myahudi? Kwa nini anaiweka na kuihesabu kama, Biblia inatumia neno mavi, uchafu? Kwa sababu nyumbani kwake alijua ni mbinguni. Bwana asifiwe. Sisi vile vile kama Paulo alikuwa, tunahitaji kuwa namna hiyo. Tufahamu kwamba makao yetu ni mbinguni. Na japo sisi zote tunaishi Nanyuki na tumemwamini Yesu Kristo, Nanyuki si kwetu, kwetu ni mbinguni. Hata wanakwaya wetu, sababu ametuimbia wimbo ya zamani, pia kuna nyingine ambayo inasema duniani si petu, sisi tu wasafi tunaenda mbinguni. Hii ndiyo hali yetu. Na hata mmesikia mara nyingi nikirudia na kusema kwamba Mount Kenya Baptist Church ni pahala ambapo tunasema mapenzi ya Mungu yafanyike kama inavyofanyika mbinguni. Na tumesema kwamba Mount Kenya Baptist Church ni ubalozi wa mbinguni. Na japo mbinguni ni mbali, watu wanaweza kuona kionjo cha mbinguni wanapoangalia Ukristo na maisha tunayobeba kila siku baada ya siku. Tunapowapenda ndugu, tunapobeba mizigo na wengine, tunapohubiri Injili kwa kutuma Injili na wamishonari wetu, mambo haya yanaonyesha mapenzi yake Mungu. Mungu anataka watu wamwamini yeye. Japo unaweza kupita kwenye changamoto za maisha, usisahau mfalme wako anatawala mbinguni na ni mfalme wako hata hapa duniani. Amen. Na hata ombi langu ni kwamba tukumbuke kwamba upendo huo wa Mungu Baba kwa ajili yetu ndio uliomtuma mwanawe Yesu Kristo kufa kifo cha taabu na uchungu mwingi ili tuweze kuandikwa kama wale wa mbinguni. Lakini pia kifungu hicho ni kama kinazungumza nasi katika nyakati hizi ambazo kanisa letu limejipata kuwa ndani yake. Kwa sababu kuna familia leo tunazungumza juu ya Esther na Franklin, ambao dada yake Esther na mama yake Esther amefariki. Tofauti ya siku mbili tu. Kifo kimekuta wao na wana huzuni bila shaka. Pia tumezungumza juu ya dada yetu Lucy, pia dada yake mkongwe pia amefariki dunia. Na hivyo basi tunapozungumza neno hili kwamba wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tutamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, maneno haya yanahitaji kuzungumza nasi. Mchungaji Karicho, mimi kwa miaka kama mitatu hivi, watu watatu niliopenda waliondoka na kwenda kuwa na Mungu, na ninyi wengine mnaweza kuhesabu vile vile tu. Kwa hivyo kweli tunaweza kupata neno la faraja katika hali yetu ya huzuni. Kwa hivyo hebu nizungumze kidogo kwa familia ambao bado they are coming to terms with grief. Kuna hiyo machozi na kumbukumbu ya wapendwa ambao wametangulia sisi. Jambo la kwanza ni kwamba huzuni hiyo na hata machozi hayo si dalili ya udhaifu, bali tunaomboleza kwa sababu upendo wetu ni halisi. Tuseme amen. Sababu kifo kinapotutenganisha na tunaowapenda, hiyo huumiza. Na hata tukumbuke Mwokozi wetu Yesu Kristo Alilia kwa kifo cha rafiki yake Lazaro. Tunapoenda katika mazishi na kulia lia na kutoa machozi na kuhuzunika, tusisahau kwamba mazishi yale pia ni mlango ya tumaini letu lenye uzima. Amen. Hapo sio mwisho. Hapo sio mwisho. Mara nyingine tunaambiwa jikaze, jikaze kiume. Nisione machozi. Lia ikiwa unahitaji kulia. Sasa machozi yetu ni ishara kwamba Mungu wetu ametupa nia ya upendo. Amen. Hatuombolezi kwa sababu imani yetu ni dhaifu. Tunaomboleza kwa sababu upendo wetu uko ndani kabisa. Jambo la pili, ni vizuri sana tukumbuke kwamba wale wapendwa wetu ambao wameondoka hapa duniani hapakuwa pao pakudumu, kama vile si petu pakudumu. Hatuna buda, kuna wakati utafika tutaiaga dunia na kuenda kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo na kuishi naye milele na milele. Kwa Paulo anakumbusha sisi kuhusu wenyeji wetu ambao uko mbinguni. Kwa mtoto wa Mungu, duniani sio kwetu halisi. Na japo na mchungaji Karisho najua umeenda kufungua nyumba na kuziweka wakfu, mimi pia nimefanya hivyo. Hata ujenge kubwa namna gani, hata iwe na rumu 16 na unalala kila moja siku moja kwa unazunguka kwa mwezi moja mara ngapi, bado hiyo utaacha wapi? Hapa duniani. Kulikuwa kuna mzee huyu mmoja ambaye alipenda mali yake sana, na kwa hivyo aliandika ile wasia yake, will, na akasema, sasa mimi nataka muelewe hivi, kila kitu mnaona hapa ni mimi nimetafuta na hii jasho ya. Kwa hivyo mimi nataka wakati nitafariki munizike na mali yangu yo, munizike na mali yangu yote. So hawa wakawa na hekima sana. Wakaenda kwa bank, kina cha mali ya huyu mzee yote ikafanywa valuation, ikaandikwa check na ikawekwa kwa sanduku. Hakuna mtu alienda withdraw. Mali ilibaki. Hakuna kitu ambacho tutaenda nacho. Kwa hivyo sisi tukumbuke kwamba hapa ni kwa muda tu. Jambo la tatu ni kwamba kifo sio neno la mwisho. Neno la mwisho liko na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atabadili miili hii yetu ya namna ya kufa ivae hali ya namna ya kutokufa. Kaburi sio mwisho wa hadithi ya maisha yetu. Hata kaburi sio ile tunaita permanent address yetu ya mwisho, kwa sababu mwili wetu wa namna ya udhaifu utavaa namna ya kutoharibika na kuwa na Mungu milele na milele. Tuseme amen. Hili ndilo tumaini letu. Na sisi ambao tunaamini, kila wakati unapoona kaburi fulani la mtu ambaye alifariki akiwa ndani ya Yesu Kristo, unatazamia ufufuo. Tunatazamia ufufuo wale wapendwa wetu. Jambo lingine ni kwamba Kristo hajasahau hawa ambao walilala usingizi wa heri, anawakumbuka pia. Wengine walikuwa ni wanakwaya wetu, wengine walikuwa waimbaji, wengine walikuwa wahudumu waaminifu. Hata nakumbuka zamani tulikuwa na mmoja, ndugu Simon anaweza kumkumbuka. Alikuwa mcheza drums mzuri sana kwa bendi moja ambayo ilikuwa inaitwa Beavers. Na huyu mzee Mbaluya aliokolewa hapa, Akabatizwa hapa, na baada ya miaka mingi sana amefariki. Hatujaona yeye kwa muda kanisani, lakini alipokufa tuliletewa nini? Hati ya ubatizo. Tukaambia huyu alikuwa ni wenu, huyu ni wenu, shughulikieni yeye. Ukristo wetu si namna hiyo. Ukristo wetu ni wa kila siku. Amen. Tulifanya ibada hiyo kwa furaha, lakini tukumbuke kwamba neno letu la mwisho ni la Mwokozi wetu ambaye atabadili miili yetu ivae hali ya utukufu. Yaani mambo mema yako mbele. Amen. Mambo mema yako mbele kwa sababu huko kuna umilele, hamna mwisho. Kuna mede. Biblia inatueleza katika Timotheo kwamba wale wanatazamia kurudi kwake Yesu Kristo kuna hata taji yao. Sisi tutazamie kurudi kwake Yesu Kristo ili kila mmoja wetu tupate taji ile ambao hainyauki. Amen. Kwa hivyo ndugu, japo kuna viti katika nyumba zetu na maisha yetu ambavyo havitaketiwa tena na wapendwa wetu, na hata simu hatutapigiana tena na kujuliana hali, tumaini letu lenye uzima, lenye baraka ni kwa Yesu Kristo. Na tunaamini tutaona hawa wapendwa wetu siku moja. Hivyo basi tunafahamu yule ambaye alishinda mauti ndiye Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaposoma Wafilipi mlango wa 3, tunakumbushwa kuhusu nyumbani kwetu mbinguni. Tunakumbuka wale ambao wamelala ndani ya Yesu Kristo wameshinda kifo kwa sababu yeye alishinda kifo. Hey, tunatumaini lenye uzima na lenye baraka. Tuseme amen. Hii neema ni neema ya yote ambaye amekwisha kumwamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Pointi yangu ya 5 ni kwamba wewe na mimi kama wanafunzi wa Yesu Kristo tuishi tukiangalia mwisho huo. Kwa sababu mara nyingine tunaweza kusahau kuangalia mwisho, tufanye shughuli za hapa zinatuzuia kuona mwisho. Hebu tuimbe ule wimbo, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Tuendelee mbele bila kufa moyo. Hebu sikiza 21 inavyosema. Nirudie 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana asifiwe. Yeye ni mshindi, sisi tutashinda. Amen. Kama alishinda, sisi pia tutashinda. Hivyo basi kuna thawabu kubwa. Tuwe na nia gani? Tuepuke ile nia ya hapa duniani ya watu ambao wanafuata tamaa zao za muda tu, wanaozuia kutazama msalaba, wanaoishi kwa leo leo tu, wanasema ponda mali kufa, hata wafikiri juu ya Mungu, na mwisho wao ni kupotea, kutokomea bila tumaini. Lakini sisi ambao tunatazamia mbinguni, sisi ambao tuwaamini, tumfuate Yesu Kristo. Amen. Tufuate mifano mizuri ya utauwa. Tukumbatie msalaba. Tubebe msalaba wetu kila siku. Tuifie nafsi yetu. Tuishi kwa nguvu ya ufufuo wake Yesu Kristo. Kila siku tuishi tukitazamia parapanda inaweza kulia wakati wowote. So swali langu tunapotafakari Wafilipi 3, Ni wewe unafuata nani? Ni nani anayeathiri maamuzi yako? Na je, ufalme wake unashika maono yako? Unashika mtazamo wako kila siku? Na hata leo nikuulize swali lingine. Iwapo kuna mtu ambaye atafuata wewe kwa miezi hii mingine ambayo inasalia mwaka huu uishe, je, atafanana na wewe zaidi au atafanana na Yesu? Ni vizuri iwapo atafanana na Yesu, amen. Iwapo atafanana na wewe, kuna kasoro. Tukumbuke maneno ya Paulo, nifuateni kama ninavyofuata Kristo. Hivyo basi, kukaza mwendo, kufikiria ile mede, si fundisho tu ambalo tunahitaji kuwa nalo kama kubeba hiyo msalaba kwa shingo, mbali ni namna tunavyoishi imani yetu ndani ya Yesu Kristo. Amen. Naomba kwamba Bwana anaweza kutujalia, atusaidie tuwe wale ambao wanampendeza, wale ambao wana nia sana kuishi kama alivyoishi, kumpenda zaidi, kuchukia dhambi zaidi. Tusiwe kama huyu ambaye alifikiria anaweza kuondoka duniani na mali yake yote, na hakuna mtu ambaye anaweza, kwa sababu tunakuja bila, tunaondoka bila. Lakini yale mambo ambayo tulimfanyia Yesu, haya yanapita mpaka uzimani. Amen. Tutapata thawabu kwa ajili ya mambo hayo. Hivyo basi, ndugu na dada, ombi langu ni jambo hili kwamba uhusiano tulio nao sasa na Yesu Kristo uwe ni uhusiano ambao unatusukuma kumpendeza yeye katika utauwa wetu. Biblia hapo inasema kwamba yeye atabadili miili yetu hii ambayo inapatikana na mauti ivae hali ya kutokufa. Na hiyo ni tumaini kubwa sana. Kwa hivyo iwapo wewe una mtu yeyote ambaye ana overcome hiyo huzuni, unaweza kumsaidia na kumfariji kwa maneno haya. Na iwapo ni wewe hali yako wewe binafsi, kama mimi hii ni hali yangu pia, nijifariji kwa maneno haya pia. Amen. Mchungaji Karicho na Lucy, mjifariji kwa maneno haya. Sisi zote tufarijiane na tuwe na moyo mkuu. Hebu tusimame tuweze kufunga kwa maombi. Ningependa kumalizia na Wagalatia mlango wa pili. Wagalatia mlango wa pili na kifungu cha 19. 19 inasema, maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimwishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Sisi tunaishia Yesu Kristo. Amen. Sio mimi ninaishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Tuombe. Bwana, ni asante kwa kumalizia kwetu.
Mlango wa 3 wa kitabu cha Wafilipi. Kweli ulikuwa najua kwamba tutahitaji neno hili, na pia Bwana, tunapoombea jamii ambazo wana huzuni, Bwana unaweza kuwatia moyo kwa vifungu hivi. Bwana, tunaomba utujalie kufahamu kazi kubwa ya upendo Mungu Baba aliyoonyesha kwa kutuma wewe Yesu Kristo Mwokozi wetu uwe kipatanisho cha dhambi zetu, ili tuweze kupata fidia na malipo ya dhambi zetu ambazo hatungeweza kulipia na wema wowote. Asante Yesu kwa sababu pia hakikisho kwamba baada ya maisha haya tuna uzima wa milele mbinguni pamoja na wewe. Tupe tumaini hilo, tusaidie kupenda wewe zaidi, tukichukia dhambi zaidi na tukiishia wewe. Tunaomba ufariji jamii hizi ambazo tumezitaja, hata tunapofanya ushirika mfupi hivi punde pale kwenye chumba cha Sunday School, tunaomba kwa maneno yetu tuwatie moyo hawa wapendwa wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiwa na shukurani. Amen. Bwana asifiwe. So ningewasihi iwapo inawezekana msalie, ili kama saa 7:15, saa 7:30 tunaweza kuingia hapo kwa muda mfupi kuwaombea hawa akina Esther na akina Franklin na familia yao, na pamoja kumwombea pia Lucy. Itakuwa ni jambo la busara. Hata kitabu cha Mhubiri kinasema ni heri kwenda kwa nyumba ya matanga kuliko kwenda kwa pilau. Kwa sababu pale unapata kujua mwisho ni namna gani. Bwana bariki sana, ibada yetu imefikia kikomo.